Nyuma ya mike ambapo unasikia sauti hii sio mwingine ni Sports Lady Rehema Kavishe, na tayari nipo katika dawati la kispoti hapa ndani ya Dream Online TV. Nipo na story kutokea TFF ambapo siku hii hapa ya leo basi ile kamati ya saa 72 imeweza kutoa baadhi ya adhabu kwa wale ambao walikosea katika michezo iliyopita. Basi mimi nimekusogezea moja ya adhabu ambazo ni Kibu na Mzamiru bana wamepigwa faini ya shilingi milioni 1. Kwa kosa gani? Endelea ku stay tuned na Dream Online TV. Habari kamili ni kwamba kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania leo imetangaza adhabu kwa wachezaji na timu mbalimbali za ligi kuu, ambapo wachezaji wa Simba Sport Club Kibu Denis na Mzamiru Yassin wamepigwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kutokana na kufanya vitendo vilivyoashiria imani za kishirikina. Nitanukuu kile ambacho wamekiandika bodi ya ligi. Wameandika hivi: kwenye mechi ya Coastal Union FC iliyoisha kwa 1-2 dhidi ya Simba Sport Club, wachezaji Kibu Denis na Mzamiru Yassin wa klabu ya Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuonekana wakiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati wa mchezo. Jambo hilo liliashiria imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Hivyo basi ndiyo namna ambavyo wameweza kupewa adhabu hiyo wachezaji hao mbele ya kamati ya saa 72. Hii tunaona ni usimamizi mzuri ambapo hakutakiwi kuwa na makandokando yoyote. Endelea kutufuatilia Dream Online TV kwa undani zaidi wa taarifa hii. Mimi ni Rehema Kavishe.